Tuanze na swali ambalo aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kambia Rasulullah, nadharna wa raaina anna alhilala, kila baada ya muda tunaona huu mwezi mara unakuwa duara, mara unapungua, mara unakuwa kalurujuni alqadim, kama karara kongwe. Ya Rasulullah, hii nini hii? Yasalunaka anil ahilla, Allah anasema 189 sura ya pili, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu habari ya mwezi. Kul hiya mawaqitu linnas, waambie waelewe ibada zao watu, wafahamu, wajue. Hivi ukamilishaji au ukamilikaji wa mwezi toka mwanzo unakuwa kama karara kongwe mpaka duara, akesha unarejea tena na mwezi unamaliza. Basi hizi ndo taratibu zao, waelewe watu kufanya ibada zao. Kwa nini? Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'ata hurumun, hakika toka maumbaji yake Mwenyezi Mungu ya mbingu na ardhi, basi kuna miezi 12. Sasa katika miezi 12 hiyo sisi tumeghafilika kwamba sasa tupo katika mwezi wa mwisho wa Kiislamu, tunataka kuingia mwaka mpya wa Kiislamu. Je, tunatubiaje kwa Mola wetu? Tunafanyaje kwa Mola wetu? Tuweje kwa Mola wetu? Hii miezi sasa ndo inamaliza na tunaukaribisha mwaka mpya, na wengi ambao tumeghafilika bila ya kujua kwamba mwaka mpya unakuja bado wiki moja. Sijui katika akili zetu kama zipo. Na Allah ametueleza katika hadithi al-Qudus, nikikukaribisha kiyama kikikaribia tu, basi namna nitakavyofanya dahari, basi mwaka utakuwa kama mwezi, na mwezi utakuwa kama wiki, na wiki itakuwa kama siku, na siku itakuwa kama saa, na saa itakuwa kama dakika, na dakika itakuwa kama mlipuko wa moto. Tumezoea kusikia masikioni mwetu katika baadhi ya watu kwamba mwaka una siku 360. Mfahamia naye? Mwaka una siku 360, lakini mwaka huu utakuwa na siku 352, umepungua. Fahamiana vizuri. Na Ijumaa hii Ijumaa ya jana tumepata Ijumaa ya 50, Ijumaa inokuja ndo ya mwisho, Ijumaa ya 52. Hii Ijumaa tulikuwa tunayo ya jana ya 51, ya 50, Ijumaa inokuja ya 51. Itakuwa mwaka tumemaliza. Tunaomba nini? Tunasema nini? Tunafanyaje kwa Mola wetu? Lakini utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatueleza kwamba sisi tumeletewa mabwawa ya kukoga ili tujiepushe na tuepukane na madhambi. Yepi mabwawa hayo? Tena tupo katika mwezi ambayo mitukufu. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'ata hurumun, hakika maumbaji yake Mwenyezi Mungu toka alipoanza kuumba mbingu na ardhi, basi kuna miezi 12. Katika miezi 12 hiyo basi kuna miezi minne mitukufu. Akaulizwa Bwana Mtume, miezi mitukufu minne ndo ipi? Mtume akasema thalathata mutawaliyati, miezi mitatu imefuatana, wa wahida mutafarriqa, na mmoja uko peke yake. Iliyofuatana Dhulqaada, Dhulhijja wa Muharram, na ulio peke yake unaitwa Rajab. Lakini tumezoea kusema mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na mfungo 10. Lakini kumbe kitaratibu mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza na mwezi wa saba. Hiyo ndo miezi mitukufu. Hiyo mitatu ilifuatana, mwezi wa 11 ndio Dhulqaada, tumezoea kusema mfungo pili.
Au Dhulhijja mwezi wa 12 ndo huu tuliokuwa tunao unamaliza, kwamba watu wakafute dhambi zao waje waingie mwaka mpya waukaribishe hali ya kuwa wako mutatahirina salihina tawabina. Hatunazo akili zetu na mambo yetu, pirika zetu, maisha yetu, hayo ndo alotubana katika mambo yetu, bila ya kujali nini Allah anatueleza na mzunguko wa mwaka huu si hatuelewi, kwa sababu hichi kitabu chetu sisi tumekiacha, tumekipuuza, tumekidharau, tumekisahau. Kumbe yote hayo Allah ametukumbusha na kutueleza moja baada ya jingine. Katika miezi mitukufu hiyo, basi mwezi huu umekamata mabwawa manne. Hamamatul ghusli, mabwawa matano ya kukoga ili mtu aepukane na dhambi. Basi mabwawa manne umepata mwezi huu Dhulhijja. Bwawa la kwanza salawatul khams, sala tano. Bwawa la kwanza sala tano. Bwana Mtume anauliza sallallahu alayhi wasallam, araaitum law anna nahara bibabi ahadikum yaghtasil kulla yawmi khamsu marati hal yabqa min daranihi shay'un? Qalu la yabqa min daranihi shay'un. Qala fadhalika mithlu salawati alkhams yamhu Allahu bihinna alkhataya, muttafaqun alayhi. Araaitum, mnaonaje? Law anna nahara bibabi ahadikum, laiti mmoja wenu chini ya mlango wake kukawa kuna mto, yaghtasil kulla yaumi khamsu marati, akawa anakoga kila siku mara tano, hal yabqa min daranihi shay'un, je, atabakiwa na uchafu mwilini mwake? Qalu, wakasema la yabqa min daranihi shay'un, hatobakiwa na uchafu mwilini mwake. Qala, Mtume akasema fadhalika mithlu salawatul khams yamhu Allahu bihinna alkhataya, hivyo ndivyo mtu mwenye kudumu na sala tano Allah anamfutia makosa. Akaona bado masahaba wangu, watu wangu hawajanifahamu, itbauni, hanifuateni basi. Wakamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ila sahara, katika jangwa. Falaqiya shajarata juffa, wakaukuta mti umekauka. Fahaza rasul, Mtume akautikisha. Fatuskit hashishaha waraqaha, ukaanguka majani yake. Mtume akauliza, afalam tasaluni ayi shay'in tahazza hadhihi shajara, kwa nini hamniulizi namna ninavyotikisha mti huu? Akamwambia Rasulullah, wa kaifa tahazzaza tilka shajara, kwa nini unautikisha mti huo? Mtume akauliza, wa ai raaitum idha hazaztu hadhihi shajara, nanyi mnaona nini ninavyotikisha mti huu? Wakasema raaina waraqaha tasqutu alaiha, tunaona majani yake yanapukutika. Mtume akasema idha dawamtum min salawati alkhams, mtakapodumu na sala tano, fatuskit dhunuba kama tasqut hadhihi shajara waraqaha, basi namna zitakavyoporomoka dhambi na kuepushwa dhambi na kusafishwa, basi kama mti huu namna unavyopukutika majani yake. Anawaonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani Allah sisi anavyotufutia madhambi tukidumu na ibada zake Allah alivyotupangia. Salawatul khams, sala tano, kudumu na sala tano, ilo bwawa la mwanzo ambalo la kuogelea mtu aepukane na dhambi. Bwawa la pili, salati aljumaa, aljumaa hatta aljumaa wa tukaffiru dhunuba wa dakhilun fiha saa fa inna Allaha maqbul ala kulli alibada wa duaa ma daa ibadihi. Hakika Ijumaa mpaka Ijumaa ni sehemu ya kusameheka dhambi. Ikiwa Ijumaa basi kuna saa moja ambayo imewekewa watu waombe msamaha. Falyatlubul ashabi tilka saa, wakawa masahaba wanaitafuta saa moja hii toka magharibi ya Alhamis mpaka magharibi ya Ijumaa, ili kwamba wakutane na saa hiyo kila muda, kila mara, kila saa wanaomba dua kwa Allah waikutamane na saa hiyo. Wengine wakasema kabla aljumaa, wengine wakasema baada alkhutbataini, wengine wakasema baada aljumaa, wengine wakasema baada alasri, lakini Allahu alam, tilka saa maqbul, Allah ndo mwenye kujua hiyo saa kwamba wakati gani inakubalika ili mtu ajibiwe dua zake.
Bwawa la pili la kukoga mtu aepukane na dhambi. Bwawa la tatu, hija, hijjata mabrur, hija isiyo na dothari, hija yenye kukubalika. Watumha nasa bidhunubihim, watu wende wakafute dhambi zao. Watakapohiji basi watapata usamehevu maalum. Mwenyezi Mungu atupe uwezo na sisi tukahiji, atusamehe dhambi zetu, na Allah wakubalie waliokwenda hija katika ibada zao biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ni bwawa la kukoga mtu aepukane na dhambi, bwawa la tatu. Bwawa la nne, tauba, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu mwezi tuombe msamaha sana kwa Allah. Mwaka unamaliza, tumlilie Allah. Hatujui kama tutafika mwaka 1444. Sasa hivi mwaka 1443 fi shatrin akhar fi hadhihi, sasa tuko ukingoni na mwisho wa mwaka. Wengi tumeghafilika na wala hatujui, baadhi yetu tumeghafilika kabisa. Lakini 2020 na ngapi, 2020 na ngapi, hizo tunazo habari nazo. Ikiingia watu wote tunajua Januari mpaka Disemba, tunaelewa, tunafahamu. Kumbe mambo ya kitaghuti ndio tuliyoyatia katika akilini mwetu. Lakini hisabu na miezi ambayo sisi aliotuletea Mola wetu na kututajia hii hatuelewi. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadul Awwal, Jamadul Thani, Rajab, Shaabani, Ramadhani, Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja, miezi 12 ambayo tumeletewa na Allah akatwambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah. Hiyo si hatujui, lakini Januari, Februari, March anakueleza mtu mpaka Disemba. Kwa nini kitabu chetu tumekidharau na kukisahau na kukiacha kabisa? Ndo huu ulimwengu ndo tumejabembeka nao, ndo tumeghafilika mno mpaka hatuelewi, hatufahamu, hatujui taratibu zetu na ibada zetu tulopangiwa na Mola wetu. Si wanaume si wanawake, tupo kila mmoja maisha maisha, mtihani mtihani, harakati harakati, mapembe mapembe. Hayo ndiyo ambayo yanopita katika akilini mwetu. Lakini bwawa la tano liko peke yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, liko mbali kabisa. Manne yako sambamba, yako pamoja, na hasa katika mwezi huu ambao Dhulhijja yamekusanyika mabwawa manne. Tunafanyaje? Tunasemaje? Tunamuombaje Allah subhanahu wa ta'ala?